Habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.
Wewe kama mtu wa karibu wa familia una neno gani la kusema? Maana wanasema ni kama mmemfungia vioo Mkubwa Fella.
Sasa unajua kuna wakati mambo yalipofikia tumeona metafaruku hii kwa sababu upande wa kule kwa mkubwa amezungumza, familia yake imezungumza, manake vile ambavyo walivyoumizwa ama inavyoona, na huku upande wa Wasafi ama wa Diamond, mtu ambaye mshika fedha wa Diamond ambaye ni Fumbwe amezungumza fakti zake, ni fakti nafikiri kama ni fakti. Sasa hivi tena haya mambo yakiendelea tena kuzungumzwa, maana yake sasa hapa aumdhalilishi, yani umdhalilishi mkewe Fella wala mtoto wa Fella, hapo unamdhalilisha Mkubwa Fella mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa sasa nataka uangalie katika hili nani alilalamika, ni Fella ama familia ya Fella? Imelalamika familia nani? Ya Fella, sio nani?
Ya Fella. Fella.
Sasa ukitoa, yani ukisema kwamba ni kweli ama si kweli, ama ukizidi kutoa mambo ya ndani zaidi, maana yake unamdhalilisha yule ambaye asiolalamika.
Mkubwa Fella.
Wale ambao wanalalamika hata ukisema wadhalilishe, yani ukisema uzungumze au wadhalilishi, sio mzuri, wataendelea kukujibu tu vyote vile ambavyo wanafanyaje, wanapenda. Kwa cha msingi hekima inahitajika zaidi katika mambo kama haya. Marumbano sio mazuri, kwa sababu Diamond kafanya, hajafanya kwa sababu ya kutaka sifa, ndio maana hajarekodi wala kutangaza. Alifanya kwa sababu ya ukaribu na heshima aliyokuwa nayo kwa Mkubwa Fella, na pia amefanya kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa aniamini kama Diamond amefanya sawa, asiamini kama Diamond amefanya sawa.
Sawa.
Kilichobaki Mwenyezi Mungu yupo. Haya tunayofanya duniani malipo yake pia utakutana nayo. Kama ulifanya kwa ria utopata, kama ulifanya kwa hisani basi Mungu atakurudishia hisani yako.
Okay.
Kwa cha msingi mimi sioni haja ya kuzungumza sana, kwa sababu unaweza kaisi unamjibu yule, labda namjibu labda mkewe Fella au namjibu labda mtoto wake Fella, kumbe unamdhalilisha asiotoa hiyo shutuma.
Mkubwa.
Ushawahi kuona sasa siku moja labda Mkubwa Fella labda akaposti labda kashutumu kwamba Diamond anisaidie?
Hatujaona.
Ushasikia kauli ya Mkubwa Fella? Hujasikia eh? Bali ni kauli za kifamilia. Ni kawaida wanadamu wanapopata unajua kuuguza au unapopata mitihani. Sisi wanadamu wengi tumeumbwa hatuwezi kuhimili vishindo vya mitihani, lakini dunia ndio iko namna hiyo. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, ndio dunia iko namna hiyo. Yaani mwanadamu huwezi ukaishi eti mwaka mzima sukari tu, hapana, lazima shubiri pia uipate. Sasa wengi wanapopata shubiri huwa wanaamini msaada mkubwa ni wanadamu wenzao au msaada mkubwa ni watu. Sasa hiyo lazima utagombana na watu, lakini ukitafuta solution, nini shida yako uitatue kwa njia gani, utaweza kugombana na mtu. Lakini ukiamini kama njia yangu hii mtu fulani ndo ana haki ya kuimaliza, lazima utagombana na mtu, kwa sababu yule mtu utakayemfuata naye ana shida zake, naye ana matatizo yake na ana mambo yake pia, anahitaji asolve kwa wakati huo. Kwa hiyo usitegemee kupata ujira kwa mtu ambaye naye na maisha yake. Kwa kile atakachokukupa wewe shukuru, sema alhamdulillah. Kingine kitafute, kijengee njia, msingi gani ambao utakusaidia ili uweze kusolve hayo matatizo yako.
Lakini kwa hivi ukiachana na haya mambo ya kifamilia, Mkubwa Fella mwenyewe pamoja labda na Diamond wana mahusiano ya karibu, wanaongea vizuri?
Ule ni kiongozi wake. Kiongozi wake toka mwaka 2013 sikusema 12 huko. Ni kiongozi wake, amemsimamia katika mambo yake na ni mtu ambaye hata kwenye mafanikio, sija kusikia siku moja Diamond akasema kama mafanikio yangu nimepata mimi mwenyewe. Anaweka viongozi wake mbele. Wote anaweka Tale, anamweka Fella, anamweka Salamu, anaweka mbele. Na mawasiliano yapo tu mengi tu, kwa sababu hata ile jambo lilipotokea ilikuja tutetesi tu, bwana mkubwa anaumwa, kapelekwa sehemu fulani. Sababu hata mwanzo juu hospitali alipelekwa mwanzo alikuwa alipelekwa sijui Temeke hospitali, sijui dispensary sijui ilikuwa Temeke sijui wapi. Kwa watu ndio waliposikia hizo habari wakasema hapana, kwa heshima mkubwa akamtoa. Nafikiri alianza kuchukua tayari jukumu hilo, alimpeleka Mloganzila pale, baadaye akamtoa Mloganzila ndo akapelekwa TMJ. Simuona jinsi alivyoanzia, alianzia wapi dispensary Temeke, wakapata habari Watu wake ambao wanafanya naye kazi wanamheshimu, wakamtoa pale wakampeleka Mloganzila, wakaona hapatoshi wakampeleka TMJ, wakaona hapatoshi wakampeleka India.
Yuko chini huko. Temeke.
Kwa sababu ya ukaribu na ujamaa na niseme na udugu pia.
Mahusiano
Lakini mkutanishwa nini? Na kazi. Na kila mtu kwenye kazi alinufaika kwa upendo wake yeye. Diamond alinufaika, Sweetheart alinufaika, Salamu alinufaika na Mkubwa alinufaika. Lakini inapokuja jambo la maradhi, sio mtu anayeliomba. Usiangalie kwamba yule mtu kapata nini, angalia ubinadamu, kwa sababu moja ya thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwenda kumtazama mgonjwa hospitali.
Ni kweli.
Sio nzuri. Sasa je, niambie ukimhudumia mgonjwa inakuwaje?
Thawabu zinaongezeka.
Nazidi zaidi. Kwa hiyo jambo hilo. Kwa hiyo watu wamefanya kadri ambayo Mungu amewajalia kufanya. Sio mzuri eh? Lakini sasa sisi wanadamu kila mtu anakuwa na mtazamo wake na ana nia yake. Ndio kwamba innamal a'malu binniyat. Kila mtu atalipwa kutokana na kile ambacho anachokidhamiria kwenye nafsi yake. Kwa mtu mwingine ukamfanyia wema, yeye asidhamiria wema, akadhamiria ubaya. Mwingine akamfanyia ubaya akadhamiria wema. Ndio tuko hivyo wanadamu. Hatutabiriki tabiriki. Cha msingi sioni haja tena ya familia wala watu wa Wasafi kuwazungumzia mambo. Kwa sababu pale ninapozungumza hataji mtu yote zaidi ya Mkubwa. Yule mtu anaumwa, anahitaji dua zaidi kuliko maneno, maombi zaidi kuliko maneno. Sasa hivi nataka watu umuombe dua. Nguvu inahitajika, umoja unahitajika, sio kutengana. Kwa sababu mnapotengana mwisho wa siku watu watatumia hasira zao. Athiriki mkewe wala athiriki mtoto. Kwanza atathirika ule mgonjwa. Kwa nguvu inahitajika watu washikamane, waungane, waangalie nini la kufanya ili waweze kumsaidia mzee wetu, mkubwa wetu arudi kwenye hali yake, aendelee na kazi zake kama kawaida.
Sisi tumuombee afya njema.
Inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Tunashukuru sana.
Asante.
Kwa habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.